Niombe kutambua uwepo wa mbunge wetu wa Kinondoni ndugu yetu Abbas Tarimba, na kwa wakati huu nitaomba awasalimie, kisha baada ya hapo kadiria Bagamoyo. Awasalimie Waislamu kwa sababu anataka kwenda kwenye hadhara nyingine, tusije tukamkosesha na hadhara hiyo, na wote ni waumini wake wa eneo lake. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jinsi nafsi yangu leo ilivyojawa na furaha, hata maneno ambayo nilikuwa nimepanga kuyazungumza yamepotea. Unajua, ukija katika shughuli kama hii halafu pakawepo mashehe, shekhe mkuu alikuwepo katuzungumzia habari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu na huyu shekhe kutoka jina lake alhamdulillah sikumbuki vizuri, Sheikh Saidi. Mimi nilikuwa nafuatilia sana munakasha aliokuwa nao na yule jamaa wa kule na alivyomtengeneza, kwa sababu yule alikuwa anatuvunjia heshima. Kumvunjia heshima Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatuvunjia heshima sie Waislamu. Hivyo kapata mtu wa kumtengeneza, sijasikia tena fujo fujo. Hii peke yake mimi alivyozungumza bwana, alivyokaa naye hapa na alivyozungumza, wallahi roho yangu iko nyeupe sana. Mtu ambaye leo tunakutana katika msikiti kwa ajili ya kumsifu mpenzi na mkuu mkubwa wa daraja ambaye ametusababishia sie kuujua Uislamu, katutoa katika ujahili, leo tunakaa na akatupa njia ya jinsi gani ya kuenendea ubinadamu wetu hadi tutakapokuwa tumefariki. Tukifariki kwa Waislamu, hakika kwetu ni fadhila kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kumpenda Muhammad, tuendelee kumsifu Muhammad, na wala tusione tabu kujinasibu juu ya Uislamu wetu popote tunapokwenda. Inatosha kabisa, manake wallahi hata sina ya kusema. Mwenyezi Mungu amjalie ndugu yetu Saidi, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amuongezee ilmu zaidi ya hiki alichonacho, manake hichi alichonacho peke yake ni balaa. Hebu angalia leo katupa ufafanuzi mzuri juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi itoshe kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombee naye ndugu yetu na mashekhe wetu wote, Mwenyezi Mungu awajalie wawe na umri mrefu, waendelee kutufundisha, na vile vile tumuombee rais wetu. Tanzania yetu imetulia, Tanzania yetu inaendelea vizuri, anatuondolea matatizo mengi rais wetu. Basi na Mwenyezi Mungu naye amjalie, ampe maisha mema, aendelee kutusaidia sisi wa Tanzania. Wabillahi tawfiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukrani kaka yetu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.